نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu, enyi mulioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli. Aya hii tukufu ndiyo ambayo yatupa maudhui ya leo, pindi Mwenyezi Mungu alipotuambia mcheni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli. Basi maudhui yetu ni kwamba ukweli waelekeza katika wema. Ukweli waelekeza katika wema. Mwenyezi Mungu aliposema maneno haya au anapotumia aya kuhutubia waja wake kwa ya ayyuhalladhina amanu, wanavyoni wanatuambia indama yunadi alhaqu subhanahu, wakati ambapo ananadia Mwenyezi Mungu aliyetakasika wa ta'ala na kutukuka, ibadahu almu'minin, waja wake waumini, anapowaambia ya ayyuhalladhina amanu, innama yunadihim, hakika si jengine Allah anawanadia wao bihukmi iman, kwa hukmu ya iman, bihukmi imani, kwa hukmu ambayo ya kiiman, yani awaita kuwaelekeza katika hukmu ya imani, matekelezo ya ibada yani. Hiyo ni moja, anapowaita sampuli hiyo, au Mwenyezi Mungu yatlubu minhumul imana, au huwa anawataka wao waamini. Anapotoa mnada kama huu, huwa anataka kuwapa hukmu au anawataka wao wawe na imani. Na kwa ajili hiyo pengine mtu atasema wao tayari ni waumini, lima yatlubu minhumul Iman. Kwa nini ataka kwa wao waamini, ikiwa maana ya mnada kama huu anaona Arrabu subhanahu wa ta'ala? Musisahau ya kuwa wanadamu wamepewa mioyo, wa hadhihi alqulubu tataqallab, na hii mioyo yabadilika, yageuka, yazunguka. Na ndipo ukamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa katika maneno yake mazuri alopenda kuyasema, ya muthabbita alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuthibitisha moyo, kuzikitisha nyoyo, mwenye kuzifanya nyoyo zibakie mahali pazuri, basi moyo wangu uthibitishe katika dini yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika mnada huu anamnadia mja wake, amtaka aamini, na ilhali yeye ni mu'min, anachotaka ni kwamba moyo wake usigeuke. Amwambia kwamba ewe ulioamini, kuwa katika imani, lianna alquluba tataqallab, kwa sababu nyoyo hugeuka, na inajulikana mtu anaweza akawa katika imani na anaweza akatoka. Tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam kashazungumza pindi aliposema inakuja wakati anaamka mtu ni mumin, anaingiliwa na jioni akiwa ni kafir, na anaamka akiwa ni kafir, akaingiliwa na jioni akiwa ni mumin. Ndivyo zilivyo nyoyo. Sasa Mwenyezi Mungu akinadi kwa mnada huu kumtaka mja wake akumbuke pale alipo asiondoke, pale alipo asitoke, asiutoe moyo wake katika imani akenda katika kufuru. Kisha pili ni kwamba ni kumnadia na kumtaka kutekeleza ya imani. Sasa basi, unapoitazama vizuri hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake waumini, ittaqullah. Angalia, amemnadia katika imani, kisha akampeleka mbele ambapo pana daraja zaidi, amwambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na wakweli. Iangalie lugha tena ilivyokwenda na usulubu ulivyokuwa tamu, ulivyokuwa mzito aloutumia Mwenyezi Mungu. Hakutumia minasadiqina, akatumia wakunu maa sadiqina, na muwe pamoja na wakweli. Wa maana maa sadiqin, na maana hii ya Mwenyezi Mungu kuzungumza muwe pamoja na wakweli, inna huna maana, hapa kuna maana ambayo ni mzito, yatakikana mtu awe hivyo atakavyo Mwenyezi Mungu, yani iltahimu, ingieni katika ukweli, ingieni muwe sawasawa katika ukweli, musiwe ni sehemu katika ukweli, muwe nyote ni Wa kweli. Na ndipo hata ukaona mahala pengine Mwenyezi Mungu alipozungumza kuwazungumzia Waislamu wawe Waislamu kweli, aliwaambia udkhulu fi silmi kafa, na alipoyakataa ya kinyume na hayo aliwaambia ahlul kitab, afatu'minuna biba'dhil kitab wa takfuruna biba'd, hivi nyinyi mwaamini sehemu katika kitabu na munakufuru sehemu katika kitabu? Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, mwenye kufanya hivyo malipo yake ni yapi? Ni khizaya katika maisha ya kidunia, na siku ya Kiyama ana nini? Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusema na waja wake wakunu ma'as sadiqin, yani kuweni Waislamu tena pamoja na wakweli, sio Muislamu mrongo, sio Muislamu nusunusu, sio Muislamu nashika hiki kisawasawa, hiki kingine nashika kama kaa la moto. Ushike Uislamu kisawasawa, wakunu ma'a sadiqin fatakunu fi ma'iyati llah, mutakapokuwa ma'a sadiqina, basi mutakuwa katika ma'iyatullah. Na ma'iyatullah ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na mja wake, anakuwa na wewe kukunusuru na kukusaidia na kukupa nguvu yale unayofanya ya sawa. Ndipo alipomwambia Musa, inni ma'akuma asma'u wa ara, nendeni nyinyi wawili Musa na Harun kwa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona. Mwenyezi Mungu ajitolea asema niko pamoja na nyinyi. Waangalie Waislamu walipokuwa wa kweli, wakati walipoambiwa inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, jamani, Waislamu nyinyi mulioko Madina, jueni vijiji vyote vimeungana, Mayahudi pamoja na Makureshi pia kuja kuipiga Madina wawamalize, mutawaweza jamani? Waogopeni. Kauli yao walisema nini? Kauli yao walisema nini? Hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha sisi Mwenyezi Mungu, yani la nanqalib wala nataghayyar, hatubadiliki wala hatuendi kombo vingine tukageuza misimamo tulionao. Msimamo wetu sisi watu wa Madina tulomfuata Mtume, tumemfuata hata kukaja miji yote kutupiga sisi, twamfuata Mtume na tumemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maiyatullahi ikaja ya hakika, na hayo makundi yalikuja kweli kuiringiza Madina na kutaka kuimaliza Madina. Tarikhi iko inayoeleza matokeo kama haya, mpaka katika sura zilizoko ndani ya Qur'ani iko sura ya jina ya tokeo hili, Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ni sura inaeleza makundi yalokusanyika, lengo na shabaha ni kuvamiwa Madina, kumalizwa Mtume na watu wake, dini imalizike. Lakini kauli yake Mtume na masahaba wake, hasbunallah Kaja jeshi la kutoka kila upande, wakawa ni wenye kutaka kuivamia Madina. Lakini angalia la kwanza Mwenyezi Mungu alilowapa kuonesha maiyatahu ni kwamba alimpa mmoja kati ya masahaba wa Mtume rai kumpa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaambiwa na Salmanul Farisi, sisi hatuna budi tuchimbe khandak pambizoni mwa Madina. Ikachimbwa khandak, jeshi likaja, wakija hawawezi kuvuka khandak. Mmoja kajaribu kavuka na farasi wake, lakini mapambano yaliyotokea ni yeye na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na Ali bin Abi Talib akamdengua huyu mtu mara moja akammaliza. Iangalie maiyatullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa jamaa wameiringiza Madina, kuingia hawawezi. Sasa Mwenyezi Mungu aonyesha ule msimamo wa wale mabwana, sasa na mimi natoa msaada wangu. Akaleta upepo, upepo ambao uling'oa hema zilizokuwa zimekitishwa, masufuria yaliyokuwa yamebandikwa nyama yakapenduliwa na upepo, vyakula vikaharibiwa, kukawa ovyo ovyo, wakaondoka. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli, ukweli wa kiimani, ukweli wa maneno, ukweli wa vitendo ni mambo yanayotakikana kwa mu'min. Mu'min hawi mtu mrongo. Ndipo ukaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake kama alivyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, asema ya kuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, inna sidqa, hakika ukweli, yahdi ila albir, unaongozea katika wema. Tuache maneno yasiokuwa na maana, tuache fikra mbovu, tuache kuharibiana akili kama wanavyosema baadhi ya watu, sema urongo uokoke. Si kweli kusema urongo kuokoka, si kweli kusema urongo ni kuokoka. Angalia haya maneno anayosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unaongozea katika wema. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, unamwelekeza mtu peponi, unakuongozea peponi. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yasduqu, huenda akawa asema mkweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ikaja akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu mkweli. Na aliyesema haya ni Mtume alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzi na kutemka kwa hawa za nafsi. In huwa illa wahyun yuha, azungumzayo huwa ni wahi ameletewa. Kwa hivyo ni wahi ameletewa ya kwamba mtu akizungumza ukweli ataongozewa katika kufanya mazuri, na hakika haya mazuri yanamuongozea kumpeleka peponi. Na hakika mtu atachagua ukweli auzungumze, akaendelea kuzungumza, mwisho atakuwa ameandikwa ni katika wakweli. Na ukiandikwa katika wakweli, wewe uko daraja gani? Uko daraja ya pili katika Watu wa peponi. Uko daraja ya pili katika watu wa peponi. Wewe ni baada ya mitume, na hili ukilitaka ni Qur'ani takatifu inayosema waman yuti'i rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, faman yuti'i llaha war-rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim. Na yoyote mu'min ambaye kamtii Mwenyezi Mungu na akamtii mtume, huyo. Turudi nyuma kidogo. Kaja mtu, mtume amekaa na maswahaba wake, akija aonyesha uso wa huzuni. Mtume amuuliza, huzuni ulionayo ya nini? Mbona ukakunja uso? Amwambie, ya Rasulullah, huzuni nilionayo ni kwamba leo twakaa na wewe, twazungumza na wewe, tukikutaka tunakuja tunazungumza na wewe, lakini kesho yaumul qiyama wewe utakuwa katika Firdausul A'la, pepo ya juu. Mimi sijui nitakuwa wapi, nitapata fursa ya kuwa na wewe kama hivi nilivyokuja nikakuzungumza na wewe, nakaa nazungumza na wewe, nakaa na kuangalia, sijui nitakuwa wapi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kwa sababu ilikuwa tayari kashatambua huzuni alizonazo ni za kweli, huzuni alizonazo ni za kweli. Na siku zote in saddaqta Allaha yusaddiquka, siku zote ukimsadikisha Mwenyezi Mungu ulionayo, Mwenyezi Mungu naye atakusadikishia. Huzuni alizonazo za kweli, ahuzunika kwa kuwa leo yuko naye, lakini huzuni alionayo ya kesho yaumul qiyama, kwa sababu hajui atakuwa naye kweli ama hatakuwa naye. Amwambia kesho uko Firdausil A'la, mimi sijui nitakuwa wapi ya Rasulullah. Mtume akamwambia, fa'inni ala kathrati sujud, ikiwa wataka kweli ili uwe na mimi kama hivi unavyokuja, twaonana twazungumza, basi nisaidie kwa hili, swali sana. Kisha hapo ndipo alipomwambia, akamsomea hii aya, na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume faulaika, ili ujione kuwa wewe ni mkweli na ni daraja namba 2 baada ya mitume, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao watakaomtii mtume kwa kukubali alowaambia wakatii kikweli, watakuwa pamoja na wale waloneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Minan nabiyyin, daraja ya kwanza miongoni mwao ni mitume, wasiddiqina, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa, na hao ndio marafiki wazuri. Mashahidi wamepitwa na wakweli, kwa sababu pia mashahidi kuna baadhi ya maswali watakwenda ulizwa kesho Kiyama. Kuna baadhi ya vitu au kwa baadhi ya mambo katika macho yetu sisi tunaweza kumwona mtu ni mwema moja kwa moja. Mtu Kafa shahidi, wewe utasema fulani kafa shahidi. Na mashahidi kuna shuhadau dunia na kuna shuhadau dunia wal akhirah. Kuna mashahidi ni mashahidi duniani, kwa macho yetu tumewaona mashahidi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu si mashahidi. Ndio ukaona sasa wasiddiqin, basi hawa wanaotajwa katika mashahidi lazima wawe wa kweli na waipate daraja ya juu. Washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Naam, mtu atakuwa mkweli mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Mkweli. Kwa hivyo daraja ya pili ya mtu wa peponi ni nani? Mkweli. Kuwa mkweli katika swala yako, kuwa mkweli katika saumu yako, kuwa mkweli katika tilawa yako ya kusoma Qur'an, kuwa mkweli katika mazungumzo yako, kuwa mkweli kwa mkeo, mke awe mkweli kwa mumewe, kuwa mkweli kwa watoto wako, kuwa mkweli kwa wazazi wako, ili hii daraja watu waipate. Inna rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, hakika mtu atasema ukweli mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mkweli. Wa innal kadhiba, na hakika urongo, yahdi ila alfujur, unamuongozea mtu katika maovu. Wa innal fujura, na hakika uovu, yahdi ila an-nar, unamuongozea mtu motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu la yakdhibu, ataendelea kusema urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mrongo. Waliyadhu billah. Hakika hii hadithi ina maudhui tatu. Moja ni hii tumeigusia leo, ya pili ni huu urongo, ya tatu kaifa naarifu sidqa min alkadhib, tutaujuaje urongo kutokana, tutaujuaje ukweli kutokana na urongo. Walilhadithi baqiya, na maneno haya yako yaliyobakia. Kwa hivyo tukaeni tukijua tuna maudhui mbili mbele yetu ambazo tutamalizia hadithi hii. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wa kweli. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa sisi ni katika tutakaopewa daraja ya pili baada ya mitume. Mwenyezi Mungu takabali dua yetu, takabali matendo yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.